Spika, mlezi wa CCBRT, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, viongozi wote mlioko meza kuu na viongozi wote mlioko hapa na wananchi wenzangu. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana siku ya leo kwa kuja kuungana pamoja na familia ya CCBRT pamoja na Watanzania wote ambao wanapata huduma hapa na hata wale ambao ndugu zao wamepata huduma hapa. Kwa hivyo siku ya leo Watanzania wote tunakushukuru sana sana kwa kuja kuungana nasi hapa CCBRT. Mheshimiwa Rais, mimi kama mlezi wa CCBRT, hata mimi baada ya kupata hiyo nafasi ndio nimekuja leo. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba siku ya leo napewa heshima hii ya kuzungumza mbele yako kama mlezi wa CCBRT, na mimi ni CCBRT tunakushukuru sana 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 kwanza kwa kukubali kwamba jengo hili la afya ya mama na mtoto liitwe jina lako. Tunakushukuru sana kwa kutukubalia jambo hilo. Sasa nimeona unatingisha kichwa, lakini inaashiria ni kutingisha kichwa kule kwa kukubali. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa heshima hiyo kubwa sana. Mheshimiwa Rais, pia tunakushukuru kwa sababu ushirikiano tunaoupata kutoka serikali yako ya awamu ya sita, sisi CCBRT tunasema asante sana. Na tumepata ushirikiano huo kwa sehemu mbalimbali. Leo kwa sababu ya muda sitazungumza sana, lakini yote aliyoyasema mkurugenzi mtendaji yanaashiria namna ambavyo tumekuwa tukitoa ushirikiano kwa serikali, lakini pia serikali imekuwa ikitoa ushirikiano kwetu siku zote. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pamoja na mambo mengine aliyozungumza kiongozi wa hospitali hapa, Mheshimiwa Rais, tunatamani mashirikiano yawe makubwa zaidi ya hapa ambapo tumefika. Kama alivyoeleza kwa kirefu, ni kweli kwa sehemu kubwa tunatoa huduma hapa CCBRT kwa wenzetu kwa namna mbalimbali. Wako ambao tunatoa huduma bure kabisa, na huduma hizo zinapotolewa bure, wako watoa huduma kama ulivyosikia, wako waajiriwa ambao huwa inabidi walipwe, pamoja na kwamba huduma wanayoitoa ni bure, lakini huduma ile pia inatumia vifaa mbalimbali ambavyo vinatumia pesa. Sasa pamoja na kwamba huduma inatolewa bure, lakini wako wale ambao wanatoa hizo pesa ili ndugu zetu wa Tanzania wapate huduma hiyo bure. Mheshimiwa Rais, kwa sehemu kubwa utegemezi umekuwa kwa wenzetu ambao ni wa nje, ndio wanaotusaidia. Lakini niombe kupitia kwako mgeni rasmi kwamba taasisi mbalimbali kama ambavyo jengo hili limejengwa kwa ushirikiano mkubwa na makampuni mengine ni hapa, lakini Ujerumani wametoa pesa zaidi na wadau wengine. Lakini niombe sasa wadau mbalimbali wa nchini kuendelea kuitazama CCBRT kama kituo ambacho kinatoa huduma kwa Watanzania. Kwa hivyo mtu akileta mchango wake hapa anakuwa amemsaidia mama ambaye alipata changamoto wakati wa kujifungua akiwa na fistula. Lakini vivyo hivyo watoto wa chini wa miaka 5 wengi wanatibiwa hapa, lakini hasa wale wenye miguu ambayo inakuwa na changamoto, na watoto wetu wengine pia wa miaka 5 wanapata huduma hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunaomba na sisi kupitia hadhara hii, kwa sababu wewe ndio mgeni rasmi na wao wanatusikiliza, basi waungane na hospitali ya CCBRT ili tuweze kutoa huduma kwa watoto wengi zaidi. Na pia kina mama, kama ulivyopita kwenye wodi yetu hii, Mheshimiwa Rais, umekutana na kina mama ambao wamefanyiwa upasuaji ambao walikuwa wamepata fistula. Sasa wale wanatibiwa bure, lakini tunatamani tuendelee kutoa hiyo huduma kwa ukubwa zaidi, na kama ulivyosikia kwamba hospitali hii ama wodi hii mahususi tunataka iendelee kutumika na upande pia wa serikali, kwa maana kwamba wale ambao wanakuwa wameshindwa kupata huduma huko, vifaa hapa tunavyo vya kutosha Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwahudumia si tu wana Dar es Salaam, lakini wana kanda ya mashariki, lakini pia Watanzania wote watakaokuwa na changamoto. Na hapa nisisitize wanawake wenye ulemavu ambao wanakuwa wamepata ujauzito na kwa sababu wanaweza wakakutana na changamoto, basi tunawakaribisha sana CCBRT. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais, serikali yako ya awamu ya 6 inatoa kipaumbele sana kwa watu wenye ulemavu, basi wasiwe na wasiwasi, waje kwenye jengo hili ambalo litakuwa linaitwa jina lako Mheshimiwa Rais. Baada ya kutoa wito huo kwa wahisani wengine, nitumie fursa hii na mimi kuweka hapo sauti kama mlezi Kuwashukuru sana ubalozi wa Ujerumani, lakini pia na mabalozi wengine wote ambao wameshiriki katika zoezi hili la jengo hili, lakini pia na huduma nyingine ambazo tunaendelea kuzitoa hapa. Asanteni sana. Na makampuni yote ya Tanzania ambayo yameendelea kutoa mchango katika hospitali yetu ya CCBRT, tunawashukuru sana. Na mimi kama mlezi nitatafuta wakati mwingine, si leo kwa sababu leo hadhara ni ya Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuzungumza nanyi ili tuendelee kutoa ushirikiano mkubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya dakika chache nilizopewa, kipekee kabisa niwashukuru sana watumishi wote wa CCBRT kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuwahudumia Watanzania wote. Asanteni sana sana sana, Mungu awabariki. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kuhusu bajeti ya afya, hapa ametambulishwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti, na mimi pamoja na kwamba ni mlezi lakini ni spika pia. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha bajeti ya afya kwa mwaka wa 2022 2023. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuwa umekuja kwetu leo, tunatamani tuendelee kupata ushirikiano mkubwa zaidi kutoka upande wa serikali, kwa sababu kama nilivyosema, huduma tunayoitoa ni huduma kwa sehemu kubwa tunatoa huduma bure kwa asilimia 13, lakini pia asilimia 75 ni wale ambao wanapata huduma ila kwa bei pungufu ili waweze kupata huduma nzuri wanazozihitaji. Lakini ni asilimia ndogo sana, asilimia 12 ndio wanalipia. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wa serikali ili CCBRT iendelee kukua na iendelee kutoa huduma bora kabisa. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa fursa hii ya kuzungumza mbele ya umati huu. Asante sana na karibu sana CCBRT.
Asante, makofi kwa wingi kwa mlezi.